Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri Maandiko. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Ongoa alipomuona Samiri akamshika mkono na kumwambia, "Sijui utanitoroka vipi wewe? Niliapa kwamba lazima nikukamate na wewe ndio unasababisha Mustafa wangu kupata kifafa." Ongoa akamtandika Samiri kofi na kufanya adondoke kwenye maua. Ongoa akaangalia huku na huku, hapakuwa na mtu. Akachomoa kalamu ambayo ilikuwa kwenye mfuko wake wa shati. Alimshika Samiri kichwa na kusema, "Naishindilia hii kalamu jichoni." Po. Bana, hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 6. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri Maandiko. Mtunzi akiwa ni Mogi Shine. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi mwendelezo wake unaupata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini utaipata kwa haraka zaidi kupitia SMX app kwa sababu huko inakuwa inapatikana yote kabisa mpaka mwisho kama wewe unaipata sehemu ya 7 kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu tuendelee na sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi yetu nzuri Maandiko. Ongoa alisukumwa na mwanadada ambaye alitokea baada ya kusikia kelele za Samiri kuomba msaada. Ongoa alisukumwa na binti ambaye alikuwa amejifunga kanga huku mashavu yake akionyesha na micherezi ya machozi, bila shaka alikuwa analia. Yule binti akauliza, "We mzee, mbona unataka kumletea balaa huyu mtoto wa watu eh? Kakufanya nini na unataka kumfanyaje?" Ongoa akataka kuinuka ili amrudie Samiri ila akawa amechelewa. Samiri akainuka upesi na kuingia chooni. Tumbo lilikuwa limembana mno, hatimaye akaweza kujisaidia. Samiri akiwa ndani ya choo kwa upande wa nje, Ongoa na yule binti ambaye amemsaidia akamuuliza, "We baba, umetokea wapi? Mbona umekuja tu kuomba huduma ya choo halafu unataka kumpiga mtoto wa watu? Amekufanya nini wewe?" Ongoa akataka kumpiga yule binti ambaye alikuwa anaonekana kumsaidia Samiri, ila alishindwa kutokana na wapangaji wengi kwenye ile nyumba kuibukia mara pale. Ongoa akamwambia, "We binti, niko maeneo haya, huyo kijana nitampata tu." Aliongea vile na kuondoka. Yule binti hakuenda mbali, alikaa karibu na eneo lile la choo kwa sababu chumba chake kilikuwa kipo mbali na kile choo. Binti kuna jambo lilikuwa linamsibu, akawa anatilisha machozi kila mara. Naifati alipoona Samiri ameondoka eneo lile lenye mkusanyiko wa watu, naye akawasha gari na kuondoka, huku Selemani akiingia naye kwenye mishemishe zake. Samiri akiwa chooni akaingiza mkono mfukoni akatoa kikaratasi kidogo kilichokuwa kimekunjwa kunja, maana kilikuwa kimekunjwa kama hera hivi. Samiri akatizama na kuona maneno yameandikwa hapo na kusoma. "Baba Mustafa, siku ukisikia kwamba nimeondoka basi usinitafute. Anza maisha yako tu mapya kama unavyofanya. Nimekuonya uache kumtendea ubaya ndugu yako Lisu, lakini hukunisikiliza. Haya, waue wote uishi peke yako uone kama utakuwa na furaha. Nimeondoka na usinitafute tena." Kile karatasi Samiri alikisoma na kurudia rudia akiwa anajisaidia, tumbo bado lilikuwa linaendelea kumvuruga. Samiri akajisemea, ina maana baba mkubwa anataka kutuangamiza sisi, kwani kitu gani ambacho tumemkosea? Samiri akakumbuka kile karatasi alikipata vipi, na ndipo akakumbuka mama Mustafa alimwambia kwamba shika shilingi 10,000 hapa, ondoka kwenye ile nyumba haraka sana, chukua hiyo hela hapo itakusaidia. Samiri akawaza sana pasina kupata jibu, akajisemea, Mama Mustafa ina maana amenidanganya, hajanipa hela, amenipa karatasi tu. Samiri akatupa chooni na alipomaliza akatoka nje na kumkuta yule binti akiwa amekaa mlangoni huku akilia kwa kwikwi. Samiri akamsogelea na kumwambia, "Dada, asante sana kwa msaada wako ulionisaidia, Mungu tu akubariki." Samiri aliongea huku mikono yake ikiendelea kutetemeka na tumbo bado lilikuwa linaendelea kumnguruma na kumsokota. Yule binti alimwangalia Samiri akamuuliza, "Unaumwa? Mbona upo kwenye hali kama hiyo?" Samiri akajikaza na kumwambia, "Dada samahani, tumbo linaniuma na naweza nikalala kwenye hichi kivuli cha mti wako hapa, maana najisikia kizunguzungu sana." Yule dada akafuta machozi yake na kumjibu kwa ishara tu kwamba alale, kisha akafungua mlango na kuingia ndani. Alimwacha Samiri nje akiwa amejilaza walau apate tu hata kutuliza tumbo lake. Tukirudi kwa upande wa mamake na Mustafa, naye baada ya kukimbia na kwenda kwa rafiki yake alimweleza kila kitu na kuomba hifadhi ya kulala.
Rafiki yake alimweleza na kumwambia, sawa, haina shida, ila utakuwa unashinda ndani tu, maana mume wako akikufuma hapa ataanza kunichinja mimi. Mama Mustafa aliposhika kanga ambayo alikuwa amejifunga akashangaa kuona fundo alipokuwa amefunga alikuta shilingi 10,000. Akajiuliza, Mungu wangu, ina maana hii hela sikumpa Samiri? Oh, nilijichanganya vipi? Ona sasa nimpatie karatasi, sijui kwamba mtoto wa watu atakuwa amenifikiriaje mimi. Hata sijui ameenda wapi yani. Aliwaza pasina kupata jibu. Samiri hadi nyakati za jioni ndipo alihisi tumbo likiwa limefunga na alikuwa akisikia njaa kweli kweli. Hakuondoka kwa yule binti ambaye alikuwa amemsaidia. Binti naye baada ya kulia sana chumbani akapitiwa na usingizi, akaja kuamka jioni. Na akiwa na macho ya usingizi akafungua mlango ili kutoka. Alishangaa kumuona Samiri akiwa ameokota maembe jalalani ambayo alikuwa amesharibika akawa ameanza kula. Yule binti akapikicha macho yake na kumuuliza Samiri, "Wewe kijana, una akili timamu? Usiniambie kwamba tumbo linakuuma sasa iweje unakula maembe yaliyooza?" Samiri akatulia, hakujibu chochote, akainuka ili aondoke. Yule binti akahisi Samiri ana matatizo, akamshika mkono na kumuingiza chumbani kwake. Akamwambia, "Hebu kaa hapo. Kaa kwenye kapeti hapo, mimi sina kochi wala sina kitu chochote kile." Samiri akamwangalia yule binti akaona kwamba ndio kwanza tu ameanza maisha. Alikuwa na begi, kitanda na godoro, tena vikionekana bado vikiwa ni vipya kabisa. Yule binti akawasha kajiko chake cha gesi kisha akabandika sufuria lenye maharage yaliyokuwa yanachemka, akayachemsha. Na wali uliobaki mchana alivyomaliza akampa Samiri na kumwambia, "Haya, kula." Kisha akajilaza kitandani. Samiri akapokea chakula na kutoa shukurani nyingi mno. Yule binti akachukua simu yake na kuingia upande wa SMS. Alisoma SMS ambayo alikuwa ametumiwa na mama yake, akarudia tena kuisoma. "Wewe sio mwanangu tena, na kama hutaki kuolewa haiwezekani kabisa. Yaani kila ukipata mchumba unamtambulisha, akitaka kuoa unakataa. Hadi umefikisha wanaume 10 wanataka kuoa lakini wewe hutaki. Sikutaki wewe Farida." Yule binti akarudia ile SMS ambayo inaonekana ilitumwa miezi 5 iliyopita. Yule binti ambaye anaitwa Farida akachukua begi lake akatoa picha ambayo ilikuwa imeandikwa jina kwa juu yake, mama. Farida akaanza kulia na kusema, "Mama, kwa nini uliamua kujinyonga ili tusinione mimi? Mama, kwa nini ulishindwa kuvumilia hata aibu zangu? Ni kweli kwamba nimeshindwa kuolewa na wachumba, napata bahati wenye uwezo na wenye mapenzi ya kweli, lakini mama, sijui kuna kitu gani kwenye mwili wangu ndio maana nawakataa kila kukicha." Samiri akiwa anakula chakula alimsikiliza Farida akiwa anaongea huku analia, ameshikilia picha ya mama yake. Samiri naye akakumbuka mama yake, machozi yalitoka ila akayapangusa. Samiri akamaliza kula sahani akaweka chini na kumwambia Farida asante, kisha akainuka ili aondoke, lakini Farida akiwa analia akamwambia Samiri, "We kaka, embu nisaidie. Hatimaye nimeshindwa kwenda kazini, nahisi kwamba nina mkosi mimi, nahisi kwamba nimeachiwa laana na mama yangu." Samiri akamtizama Farida na kumuuliza, "Una matatizo gani? Na sidhani kama nitaweza kukusaidia angali mimi mwenyewe nina matatizo rukuki hapa." Farida alishuka kitandani na kukaa chini akamwambia, "Kaka, hapa nilipo nimechoka, yani toka asubuhi nalia tu hapa. Mamangu alijua kwa kujinyonga kwetu ni Iringa, ila mama yangu baada ya mimi kukataa wanaume zaidi ya 10, nimekataa kuolewa nao. Wengine hadi nikawa nimewakimbia tu msikitini. Siku ya kufungishwa ndoa nikakimbia, huku hamu ya kuolewa ikizidi kunipotea kabisa na kujikuta namchukia mwanaume pasina hata sababu." Samiri akamsikiliza Farida vilivyo na kumuuliza, "Kwani kwa nini unakataa wanaume?" Farida akiwa analia na kusema kwamba nawakataa tu, najikuta tu kwamba namchukia pasina sababu wala sitaki kumuona. Samiri akatulia na kumuuliza, "Tatizo jingine ni nini?" Farida akiwa amekata tamaa akamwambia, "Kaka, mie na mkosi tu. Nafanya kazi kwa binti mmoja hivi lika langu tu na ni saluni, ana saluni yake. Jana tu amenifukuza kazini. Hata kosa sielewe, ameniambia tu kwamba mie na kila tu wateja wake na hivyo hivyo tu kwamba akaamua kunifukuza." Samira akauliza, "Unawakera vipi wateja wake?" Farida akamwambia, "Sijui nawakera vipi, ila aliniambia tu kwamba nakera tu na wakera, amenifukuza na amenilipa 150,000 kwa sababu mwezi ulikuwa upo katikati. Lakini hiyo hela alionipa sijui hata nimeitumia, sijui hata nimetumia matumizi gani. Mie sinywi pombe wala kilevi chochote kile, lakini Kutoka tu jana hiyo hadi sasa hivi imebaki shilingi 20,000 tu, na pesa nyingine sio hata zimeenda wapi, na wala hata sijui nimeitumia nini yani. Farida alizidi kueleza huku analia. Samiri akamwonea huruma ila hakuwa na msaada, akaendelea tu kumsikiliza. Farida akamwambia, kaka, hata sijui ila nakueleza tu, utanisamee si kana kwamba eti nahitaji unisaidie fedha mia. Nachohitaji msaada wako ni ushauri tu. Samiri akauliza, una marafiki wangapi? Farida akajibu, kiukweli kila rafiki nikipata uwaga hazipiti hata siku 10 tulishagombana. Yaani mie nipo tu kama nilivyo, au nimerogwa? Niambie, kwani naonekanaje? Maana kila nikipita kwa wanawake wenzangu wananiangalia tu na nikishaondoka wanaanza kunisema. Samiri akamtizama Farida, kiukweli sura amejaliwa, ila tatizo lake akipata tu mchumba hadumu naye hata wiki moja anaanza kumchukia. Samiri akauliza, dada, nauliza tu kwa mara ya mwisho. Je, usiku ukilala uwaga unaota ndoto za aina gani? Au kuna vitu gani usiku waga unavisikia? Farida akamtazama Samiri akajisemea moyoni, mtu mwenyewe hatajiwezi, anakula vyakula vya majalalani. Hata kama nikimweleza ataweza kunisaidia kweli huyo? Farida akafuta machozi akamwambia, mimi nahisi kwamba nimeachiwa tu laana. Kama si laana ya mama yangu basi nimelogwa, walai mie nimelogwa. Toka nimekuwa mjuzi wa kusuka kwa sasa nina miaka 3. Napata bahati ya kufanya kazi saluni kubwa ila pesa zangu hazikai. Yaani nimerogwa kabisa. Samiri akamuuliza tena, usiku huwa unaota ndoto gani? Je, ushawahi kupata mtoto? Farida akatulia na kumwambia, ukweli mimi ndoto zangu mara nyingi waga ni kwa mara kwa mara waga naota nafanya mapenzi tu na mtu. Kuna muda mwingine naota eti nimeshika ujauzito na kuna muda mwingine naota nimejifungua mtoto eti namnyonyesha. Mara nalea watoto watatu. Sasa sana sana naota anafanya mapenzi lakini najikuta kwenye uhalisia, yani wanaume wananichukia, naweza hata nikalala naye nisiwe hata na hisia. Au naweza hata nikafanya naye mapenzi ili mradi tu kumridhisha yeye, ila mie hata sisikii raha yoyote ile. Tena usiku wa kuamkia leo nimeota kwamba nina watoto watatu na ni wa kwangu. Mmoja ana miaka 6, mwingine 3 na kingine na mwaka mmoja. Tena nilikuwa nakanyonyesha usiku. Ndoto ikaja kukatika usiku najikuta ziwa langu lipo nje ya gauni cha kulalia. Na kilichonishtua zaidi ni hadi nikuambia kwamba nimelogwa ni kwamba nikakuta matone matone kabisa ya maziwa ambayo mtoto alikuwa anacheua. Nimeakuta yameloanisha kabisa kwenye gauni langu. Sasa sijui ni matone ya maziwa ya mtoto ambaye nilikuwa namnyonyesha kwenye ndoto au mie nilikuwa naota tu udenda wakati nilikuwa naota, hata sielewi yani. Samiri akamsikiliza Farida vilivyo, akapata mshtuko. Na Samiri amesoma madrasa, kwa hiyo mafunzo mengi anayajua. Samiri akaogopa na kumwambia, we dada, we sio mzima, inabidi ukapate kisomo upesi sana, ukapate dua, la sivyo maisha yako yatazidi kuharibika. Farida akainuka na kukaa kitandani akamwambia, ina maana nimelogwa ama nina nini? Au la mama yangu, laana mama yangu? Samiri kabla hajamjibu akatizama chumba cha Farida kila upande. Akawa anasikia harufu ya marashi ambayo yalikuwa na penya puani mwake yakiwa ni harufu nzuri kweli kweli. Samiri akamwambia, dada, hujarogwa na mtu. Inaonyesha kwamba unakabiliwa na kiumbe ambaye huwa anakunyemelea usiku tu, anakutumia, yani anafanya mapenzi na wewe ukiwa unahisi kwamba uko ndotoni, lakini si ndoto. Unafanya mapenzi ya kweli kabisa. Na hata hao watoto ambao umeota usiku sijui kwamba unanyonyesha, hao ni watoto wako wa kweli kabisa. Kama hiyo hali umeanza kuiona, basi tambua kwamba unatembelewa na kiumbe hatari sana tena, na kumtoa huyo kiumbe ni shughuli pevu sana. Farida alimtizama Samiri akamwambia, si unaona nilikwambia kwamba mimi nimerogwa na itakuwa ni wachawi tu wa kwetu Iringa kule. Samiri akamwambia, sio mchawi, wewe unasumbuliwa na jini mahaba, na inawezekana kwamba umeshazaa naye watoto na anakuletea kwenye njozi unawanyonyesha. Fanya mpango, kama wewe ni Mkristo kaombewe, na kama ni Muislamu basi mtafute shekha ufanyie kisomo ili amtoe huyo jini mahaba. Samiri hakumaliza neno jini mahaba, kishindo kilisikika, vyombo vikadondoka ambavyo vilikuwa vimewekwa kwenye beseni na kuwekwa juu ya ndoo. Vilidondoka chumbani kama vile mtu amevikanyaga, na walivyotizama hapakuwa na mtu, au useme panya, hapakuwa na kitu chochote kile. Farida alimtizama Samiri akauliza, kaka, ni kitu gani kimedondosha beseni la vyombo? Farida kumtizama Samiri akakuta ameegemea ukuta na damu inamtoka puani.
Samiri akaanza kukohoa mfululizo huku chumba kikiwa kinanukia marashi mazuri kweli kweli. Farida akauliza, wewe umefanyaje? Mbona damu inakutoka puani? Farida akaogopa. Samiri naye akawa anahisi kizunguzungu na kuamini kwamba Farida anaishi na kiumbe ambaye alikuwa ni jini mahaba. Samiri akawa anatembelea magoti na kutoka nje huku damu ikimtoka puani. Samiri alivyotoka nje akajitahidi kujiburuza hadi akasogea mbali na chumba cha Farida kiriko. Samiri akainama, damu ikawa inamtoka mno. Tena Farida akachungulia nje na kumwambia Samiri, umefanyaje? Mbona damu inakutoka? Samiri akiwa ameinama kaita, dada, naomba maji ya baridi kama unayo nijimwagie kichwani na huenda mishipa ya kichwa changu itakuwa imechemka, ndio maana natoka na damu puani. Farida akamwambia sawa, ngoja nikuletee maji. Farida aliporudi ndani akaanza kuokota vyombo ambavyo vilidondoka. Alipomaliza akachukua kikombe ili achote maji, lakini akawa anajisikia uchovu na mwenye usingizi sana. Farida akaangalia kitandani ambako aliacha simu yake, akakaa kwenye kitanda walau achukue simu, lakini akajikuta analala moja kwa moja. Huko ni Farida anaandamwa na jini mahaba. Tena jini anaonekana ni mkorofi kweli kweli. Ile harufu ya marashi chumbani ndio iliyomfanya Farida kuanza kukoroma kwa usingizi mno. Nje Samiri alipoona hali inazidi kuwa mbaya akalala chali, ila damu haikuisha kumtoka. Bado iliendelea kumtoka kwa wingi kweli kweli. Samiri akajaribu kuita, dada, naomba maji, ila Farida wala hakusikia chochote. Tukirudi upande wa Kinondoni studio, Bibi Naifati aliweza kufika kwenye saluni yake. Akakuta wateja wengi na kufanya wakose wa huduma kutokana na wahudumu kuwa wachache. Wateja wakaanza kulalamika na kumwambia Naifati, vipi unaajiri wafanyakazi wachache wakati unajua kwamba saluni yako inasifika sana? Tuletee wasusi bwana, tuletee wasusi wazuri kama yule na nani yule alikuwa sio anaitwa Farida, yule binti anajua kusuka sio siri. Kwa nini leo hajaja? Naifati baada ya kuambiwa vile na wateja wake akawaza ni kweli amemwachisha kazi Farida. Akaamua mpigie simu ili arudi kazini, maana wateja wameonekana kuwa wengi sana kwa siku ya leo. Naifati akachukua simu akampigia simu Farida. Kwa upande wa pili, Farida ambaye anampigia simu ni yule ambaye alikuwa amefukuzwa kwa sababu tu zisizokuwa na mashiko. Farida anayemwandama alikuwa ni jini mahaba. Simu ya Farida ilikuwa imewekwa silence, yani alikuwa ameitoa mlio. Ikawa inawaka tu na kuonesha jina Boss Naifat, huku Farida akiwa na koroma kwa usingizi mnono kabisa. Vile vile Samiri nje alikokuwa amelala chali, damu ikazidi kumtoka na kupelekea kuhisi kizunguzungu. Damu iliendelea kutoka na kufanya ijikusanye nyingi chini kwenye mchanga. Samiri aliita dada, lakini hakupata msaada. Vile vile simu ya Farida iliita hadi ikakata yenyewe. Naifati akashindwa afanyaje huku wateja wakionekana kuwa wengi. Naifati akiwa amekaa kwenye sofa ambalo lipo kwenye saluni yake, mwanamama mwenye mwili mkubwa alimwambia, Naifati, naomba utufanyie upesi wa kutusuka maana saa 1 usiku tunatakiwa twende kwenye send off. Tunakuomba sana maana sisi ni wateja wako. Naifati alivyoambiwa vile akamjibu yule mama, sawa, ngoja niende Mwenge mara moja hapo nikamlete mfanyakazi mmoja hivi anajua sana kusuka upesi ili aje awasuke. Naifati aliingia kwenye gari akaanza kupiga safari kwenda kumtafuta Farida. Aliamini kwamba huenda hataki kupokea simu kwa sababu jana tu amemfukuza kazi. Samiri aliendesha gari kwa mwendo wa kasi sana, akafanikiwa kufika kwa Farida na alipaki gari lake na kutizama mlango wa chumba cha Farida ulikuwa umerudishiwa tu, akajisemea atakuwa amelala huyo. Naifati akiwa anapiga hatua amgongee mlango, Farida akashangaa kuona kijana akiwa anahangaika chini huku akiwa ametapakaa damu. Naifati alipiga ukunga na kukimbia mbio na kuingia chumba cha Farida upesi. Naifati akakuta Farida amelala, akamtikisa na kuita, Farida, Farida amka. Farida akaamka na kuuliza, nani ananiamsha kwa fujo hivyo? Akapikicha macho na kumtizama akaona ni Naifati. Akamtazama Naifati na kuona yuko kwenye hali ya mshtuko na kuonekana kwamba akitetemeka. Farida akaita, Naifati, umefuata nini kwangu tena? Alafu mbona una wasiwasi namna hivyo? Kwani kuna jambo gani? Naifati alimshika mkono Farida huku akiwa na hofu na akaanza kumweleza, kuna mtu yuko hapo nje na ametapakaa damu, sijui kachinjwa, hata sielewi yani. Hebu inuka ukamwone, yani yuko anabiringita tu. Farida akashuka kitandani na kumwambia Naifati, yuko wapi?
Wakatoka nje na kushangaa Samiri ametapakaa damu, hata kuongea hawezi na macho yamekuwa hayawezi hata kuona kutokana na damu kutoka kwa wingi sana. Naifati anaangalia vizuri akaita, "We Samiri, umefanyaje, mbona hivi?" Samiri akawa anasikia tu naitwa, ila akijaribu kujikaza tu aitike, hata mwili hauna nguvu. Farida akamuuliza Naifati, "Unamjua huyu kaka? Maana alikuja kwangu tukapiga mastori, alivyotoka tu mie nikajua kwamba ameondoka kwao, kumbe amepata matatizo." Naifati akamwambia Farida, "Nisaidie kumnyanyua muingize kwenye gari ili tumpeleke hospitali upesi." Wakafanya vile, damu ambayo ilikuwa imejikusanya chini inaweza kujaa hata lita 3 hivi, ni nyingi mno. Naifati akakaa kwenye gari na kufunga mkanda, akamwambia Farida, na kuomba nenda kazini kwenye saluni yangu, kafanye kazi, nitakulipa pesa kutokana na masaa utakao umefanya kazi. Na kuomba sana, nenda tena, chukua pikipiki uwahi sana. Mie wacha nimpeleke huyo hapa Samiri hospitali, sawa eh? Naifati akawasha gari akaikamata barabara inayoelekea hospitali. Huku Farida akitazama ile damu ambayo ilikuwa imetoka kwa Samiri, akajiuliza huyu kaka amepatwa na nini? Farida hakuwa na kumbukumbu, inaonesha akili yake imetawaliwa na jini ambaye alikuwa anamwandama, na jini alikuwa anataka kutoa uhai wa Samiri kwa sababu Samiri alishagundua Farida anasumbuliwa na jini mahaba, na ndio maana maisha yake hayaendi, na hata akipata hela anazitumia kwa matumizi yasiyokuwa na msingi, na pesa inaisha pasina kujua imeenda wapi. Farida hata akishika 500,000 anamaliza kwa siku mbili tu, sababu jini mahaba hataki kabisa maendeleo ya Farida. Ye anachotaka ni kumtumia Farida kwenye njozi tu, hiyo ndo ilikuwa raha yake. Na Farida kila anapopata mwanaume basi huwa hazipiti wiki mbili tayari walishaachana naye tena, kwa sababu sio kwa za msingi kabisa. Basi Farida akaingia ndani akabadilisha nguo na kunawa uso na kuchukua pikipiki hadi Kinondoni studio. Alikuta watu wamejaa wakisubiri huduma. Basi aliingia na kuanza kusuka kwa utaalamu wa hali ya juu kwelikweli. Wateja walipomwona Farida walifurahi kwa sababu ana mkono mzuri na mwepesi sana kwenye kusuka. Naifati aliweza kumfikisha Samiri hospitali, naye alipokelewa kwa haraka sana na kuanza kupewa huduma. Samiri alipotoka eneo ambalo Farida alikuwa anakaa, basi damu iliacha kutoka, ila alikuwa amezidiwa mno. Alitundikiwa drip ya damu na Naifati akawa yuko pembeni yake, akawa anamtizama Samiri. Naifati akawa anakumbuka maneno ya Samiri, mimi ndio ambaye nilikuzia mafuta kule mkoani Singida. Naifati akakumbuka tena alipomwona Samiri anakula chakula cha jalani, akamuuliza Samiri, haya ndo maisha yako? Samiri alimtizama Naifati machoni akakiri kwa kinywa chake kwamba haya ndo maisha yangu. Huku mboni za Samiri zikiwa zinadondosha machozi, kisha akaondoka. Naifati akatikisa kichwa na kuinuka, kisha akamfuata dokta na kumuuliza, huyu mgonjwa wangu anasumbuliwa na nini? Dokta aliweka faili lake vizuri, akanyosha mikono na kujiweka sawa, akamwambia, huyu Samiri anaonyesha kwamba ametembea sana juani na kusababisha baadhi ya mishipa yake ya kichwani kuachia na kufanya damu kumtoka kwa wingi sana. Ila kwa utaalamu zaidi inaonyesha kwamba huyu mgonjwa wako alishawahi kupata ajali na kugongesha kichwa chake kwenye kitu kigumu, na ndio maana akitembea juani lazima mishipa baadhi ya kichwani iweze kuachia na kutoa damu. Ila kwa sasa hivi hali yake sio nzuri sana, atalazwa kwa siku 3, naamini kwamba atakuwa yuko salama. Kikubwa tumuombe Mungu. Naifati akajibu asante dokta, kisha akatoka. Tukirudi upande wa Nadia, walivaa nguo nzuri na Eunice na kubeba pochi zao na kujipulizia harufu nzuri kabisa za manukato. Kisha walitoka wakafika getini, wakakuta Zaria amesimama na mume wake Baraka. Zaria akaamua kujikaza tu kumwambia, we Nadia nenda, lakini kesho je na mkataba wa kupanga chumba chako na kurudisha pesa zako. Kwa sasa sitaki tena kuwa mpangaji wangu hapa. Nadia alimtazama Baraka kisha akamtazama Zaria, akauliza, we Baraka, si ndo ambaye umetupangishia hii nyumba na ni yako? Ni yako Baraka wewe au ni ya mke wako? Maana hata kamke chako chenye yako kana kelele kama nini yani. Ndio maana mtoto aliyejifungua amekufa na roho yake mbaya hiyo. Baraka akamwambia Nadia, nyie nendeni kwenye mambo yenu, mie nitamalizana na mke wangu. Nadia walivyoondoka na Eunice, basi Baraka akamfuata mke wake na kumwambia kauli ambayo ilimfanya Zaria kuona kama amefanya makosa vile kuongea mbele ya kina Nadia. Akamwambia, Zaria, kwa hiyo umeona wazazi wangu wanakuja kwako unaanza kusema nyumba yako kwamba Nyumba ni yako ili kunifanya mimi nionekane kwamba ni umenioa wewe, si ndio? Kwamba mie sina lolote kwako, si ndio? Si ndio Zaria? Zaria alimtizama mume wake na kumwambia, hapana, si kwa maana hiyo. Ila huyu Nadia aondoke, mie sitaki kabisa, sitaki shida mimi hapa. Baraka naye akaamua mteke Zaria na kumpima je ana upendo gani kwake. Baraka akamwambia, sasa ngoja niende Ubungo wazazi wangu kwa kuwa wamezeeka sana, wacha wakifika niwarudishe kijijini maana mwenye nyumba ameanza kumiliki vitu vyake. Zaria akamshika mkono Baraka maana anampenda kupita maelezo, akamwambia, sikuwa na maana hiyo, uache wazazi wako wafike tu usiwarudishe, na huyo Nadia basi muache tu akae. Kodi yake itakapoisha basi ataondoka. Sawa mume wangu eh? Baraka akamwambia sawa, ila siku hizi naona kama umeanza kunilikishia nyumba, ila poa tu. Wacha mimi niwapokee, wacha nikawapokee wazee Ubungo. Wakati huo Nadia na Eunice wakaenda nyumbani kwao. Nadia anafika getini anakuta baba yake amesimama akiwa na sura iliyojaa hasira kweli kweli. Nadia akasalimia, baba shikamoo. Baba hakuitikia salamu, akamshika mkono Nadia na kumwambia, nimepata taarifa kwamba umepigwa bana kijana mdogo, alafu nimesikia kwamba unaenda ba unamuuza mwenzako. Niambie, haya ni ya kweli ninayosikia? Nadia akajisema moyoni, Mungu wangu, ina maana hizi habari zimemfikia baba? Nadia akamwambia, ai baba, hapana, hapana kabisa, mimi sijafanya ugomvi ba mimi. Nadia alipomtizama baba yake ana waya wa umeme na anajua kabisa akidanganya atapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Baba akarudia kuuliza tena, ni kitu gani umekosa kwa baba yako hadi mwanze kufanya ukahaba wenu ba na huyu msichana? Nataka leo uniambie kwamba umemtoa wapi. Nadia akiwa anajiandaa kumjibu baba yake, geti likafunguliwa, akaingia Hongoa akiwa ameongozana na mwanae Mustafa, huku uso wa Mustafa ukionekana kuchubuka chubuka na wenye alama kubwa sana za michubuko usoni. Hongoa alimwona Nadia na Eunice akasema, makahaba wakubwa nyie, afadhali tumewapata wote. Kisha yale maneno babake na Nadia akayasikia na kumshikilia Nadia vizuri, aanze kumtandika na kumpa kipigo kitakatifu. Kabla hajaanza kumtandika na waya wa umeme, mama Nadia akaja mbio mbio na kusema, Baba Nadia, usimpige, usimpige, mwanangu mwenyewe ndo huyo huyo. Mama akamkumbatia mwanae na kufanya baba kushindwa kumpiga. Baba akauliza, wewe mama Nadia, ndo unamkingia kifua huyo Nadia eh? Au hujapata habari zake? Huyo mtu sijui ana pepo gani huyo? Ni kitu gani kimemtoa hadi kwenda baa usiku eh? Lile swali halikujibiwa na mama, akawa anamchukua Nadia na Eunice na kuwaingiza ndani, kisha akawafungia. Mama akamuuliza Nadia, umemfanyia babako, mbona anataka kukupiga? Nadia ni mtoto wa kipekee na amezaliwa peke yake kwao, na anajua kudeka bwana, anadeka vilivyo. Nadia akamshika mamake mkono na kuanza kudondosha machozi akasema, mama, ni kweli ukionekana baa tu unahesabika kwamba ni mlevi eh? Hilo mie silikatai. Ila usiku wa jana kuna rafiki yangu alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, hivyo alituita na kwenda tu kukata keki, ila mazingira ndo aliyokuwa ameandaa pati yake ilikuwa ni kwenye baa mama. Mama, kama ujuavyo baa kuna vurugu sana, ndo maana baba anasema kwamba nimeenda kulewa. Ukweli mama, mimi sijanywa pombe. Nadia akajitetea kwa uongo na kufanya mama yake aamini kile alichokuwa anakiongea. Huku nje baba Nadia akawauliza kina Hongoa na mwanae, karibuni ndani. Mustafa akadakia na kusema, mzee, tunamtaka mwanao. Shida kubwa ni huyo binti anayetembea naye ni kaha. Mustafa hakumaliza akakamatwa na ugonjwa wake, maana kwa sasa ana kifafa ambacho amekipata ghafla tu. Mustafa akapiga kelele, ai! Ni kwamba akilia hivyo basi mwili unakakamaa vilivyo, hawezi hata kusogeza hatua moja. Kisha akadondoka chini puu. Mustafa pumzi zikakata kabisa. Kelele alizopiga Mustafa ziliwafanya Nadia na Eunice watoke na kwenda kushuhudia kuna kitu gani kimetokea. Wanafika nje wakakuta Mustafa amedondoka, anatikisa mwili huku tu akiwa na koroma na povu kubwa likiwa linamtoka mdomoni. Hongoa aliwahi na kumshika mwanae kichwa asiendelee kujipigiza kwenye marumaru, huku baba Nadia naye akiwa ana hofu akauliza, mwanao ana tatizo la kifafa? Hongoa akajibu ndio na kuomba kwamba asaidiwe kumvua viatu pamoja na mkanda atolewe ili mwili wake uwe huru. Baba Nadia akawa na uoga maana Mustafa alikuwa amekodoa macho makali kweli kweli, huku povu jingi lilikuwa linamtoka mdomoni na kibaya zaidi Alikuwa na koroma maana pumzi zilikuwa zinaanza kurudi. Baba Nadia akiwa anamtoa Mustafa mkanda akashangaa kuona kisu kidogo kwenye mfuko wa Mustafa akakitoa. Baba Nadia alipotizama kile kisu akauliza, kwani mwanao anatembea na kisu? Ni nyinyi akina nani na mmekuja hapa kutafuta nini kwangu? Baba Nadia aliuliza swali huku akiwa anamtizama Hongoa. Wakati huo Eunice na Nadia walikuwa wamerudi ndani na hawakutaka hata kusikia, maana Nadia wana mambo mengi sana ya siri pamoja na Mustafa. Hongoa akawa amechanganyikiwa na kusahau kilichowapeleka hapo, hasa ukiangalia hali ya mwanae alikuwa na koroma tu. Hongoa akajibu, ndugu samani, nisaidie kumbeba mwanangu tumuingize kwenye gari nimwaishe kwanza nyumbani, maana hii hali ilishakuwa tatizo tayari. Baba Nadia hakuwa na kinyongo, akamsaidia na kumuingiza kwenye kigari chao walichokuwa wamekuja nacho, kisha wakaondoka. Wakati wanaondoka, Nadia akawa anachungulia kwenye dirisha na kuuliza, imekuwaje Mustafa amedondoka na amepatwa na ugonjwa wa kifafa au ana matatizo gani? Nadia akawaza na kukosa jibu. Babake naye hakuingia ndani, alichukua gari na kuondoka zake kwenda kutembea. Kwa upande wa Zaria alitembelewa na ugeni wa wakwe zake. Wazazi wa mume wake walikuwa wamemtembelea. Mama Baraka alivyofika alitizama nyumba aliyokuwa anakaa mwanae akatabasamu na kusema, Baraka mwanangu, hongera kwa kujenga jumba kama hili. Maana ulikuwa ukitembea tu mama na nyumba na nyumba. Mama na nyumba, mje mkae mjini muache kuuza zabibu barabarani. Haya mwanangu, tumekuja. Baraka akatabasamu na kuonyesha chumba chao. Wakati huo Zaria alikuwa amejifungua juzi juzi tu, ikabidi ajikaze asijelemaze, awaandalie wakwe zake chakula. Zaria akaingia jikoni na kuanza kupika. Mama alikaa na mwanae pamoja na baba. Mama akachungulia jikoni akauliza, mchawi wako anapika? Asije kutuwekea sumu tukafa bure, eh? Tusifaidi hata nyumba ya mwanetu bure hapa. Mama alianza kuteta. Baraka naye akachungulia jikoni akasema, ndio mama, anaonelia chakula kitaifa sasa hivi tumsijari. Baba akatizama taa iliyokuwa imening'inia sebleni, akatizama na feni akamwambia, mwanangu, imekwaje mtoto aliyejifungua akafa? Maana mambo ya kishirikina nayachukia sana mimi. Baraka akiwa amejilaza kwenye kochi akaongea kwa sauti ya chini ili mke wake asisikie. Na kuambia, huyu mwanamke wangu mimi itakuwa tu amemtoa kafara tu, maana hata wazazi wake aliniambia kwamba walikufaga tu kwa mazingira ya kutatanisha. Mama akakodoa jicho na kumuuliza, Baraka, utakaa vipi na mwanamke huyo mchawi? Ona, ameanza kuua mtoto ambaye ni damu yako kabisa. Je, akikuua na wewe itakuwaje mwanangu? Kwa nini usiachane naye tu ukatafuta mwanamke mwingine? Nyumba unayo sasa hivi, ona ulivyo nawili. Shida nini mwanangu? Baraka akatizama jikoni kwa hofu na kumwambia, mama taratibu bana, tutaongea tu vizuri. Kiukweli Baraka amewadanganya wazazi wake kwamba hiyo nyumba ni yake ameijenga, lakini hata yeye anatunzwa tu na Zaria. Vile vile nyumba ni ya Zaria pamoja na kila kitu mle ndani. Vyote ni vya Zaria. Basi Zaria alimaliza kupika, akapakua wali, nyama, kisha akapeleka sebuleni. Mama alivyoambiwa kwamba Zaria amemtoa mtoto kafara kwanza, mama akachukia na kununa kweli kweli. Zaria akiwa hajui kama ametetwa akamwambia, mama karibuni chakula, baba karibu chakula, na vile poleni pia na safari. Mama akawa ametunisha tu mdomo wake akainuka na kwenda chumbani akimwambia, ili utuwe na sisi eh. Mama akaingia chumba ambacho aliambiwa kwamba watakitumia. Baba naye akainuka na kwenda chumbani, wakawa wamemsusia chakula Zaria. Zaria alivyo na machozi ya karibu akaanza kulia na kumuuliza mumewe, Baraka, mbona wazazi wako wamesusia chakula au nimechelewa kupika? Baraka naye akainuka na kumwambia, hicho utakula mwenyewe na wazazi wangu waache tu kama walivyo. Ulikuwa wapi muda wote huo hadi unakuja kuandaa chakula baada ya kuona kwamba ameshafika? Si nilikutaarifu mapema kwamba naenda Ubungo kuwachukua? Siku zote unafanyaga vitu pasina kufikiria wewe. Baraka akabwabaja maneno kisha akatoka. Baraka akatizama simu yake, kuna ujumbe uliingia na kuufungua. Baraka wangu, embu fanya uje kwenye hoteli ambayo tulikuwa tuko jana, kuna issue fulani vinataka kufanya na wewe. Ule ujumbe alikuwa ametuma Neema mchepuko wake, hivyo akaondoka ili akakutana na Neema majira hayo ya jioni. Tukirudi hospitali, hali ya Samiri ikiwa bado ni mbaya sana. Hakuwa na dalili za kupata fahamu. Naifati akapigiwa simu na wahudumu wake na kuambiwa kwamba kuna mgeni wake anaomba kukutana naye, alikuwa na shida naye sana. Naifati akamwangalia Samiri akiwa amelala kitandani huku hali yake sio nzuri, akamfunika shuka na kujiuliza, Huyo kijana wazazi wake wako wapi huyo? Tatizo lake si mwazi, ona. Akifia hapa mie nitafanyaje, maana ndugu zake hata siwafahamu. Naifati akaondoka na kwenda kwenye saluni yake, akaingia akakutana na mwanaume akiwa na rasta, akiwa amekaa zake kwenye kochi, huku kichwani akiwa na bandage na makovu mengi usoni. Alikuwa ni Selemani. Naifati akafika na kumshika mkono akaita, Selemani, imekuwaje? Mbona umeumia hivyo? Umepigwa au ulienda kuiba? Selemani akamtizama Naifati akamwambia, Naifati, sio kwamba eti nimepigana, hapana. Nilienda kuonana na mshikaji wangu hivi ili anipe bodaboda kwa ajili ya kupiga kazi. Sasa wakati naendesha nikaingia barabarani, kwa bahati mbaya isi nikakutana na gari fulani hivi. Ilikuwa Ferrari ile. Walikuwa wakanichomekea bwana, nikagongana na gari ndogo hivi basi nimeumia umia tu, ila niko sawa ise. Naifati akamwambia, kwa hiyo hiyo pikipiki iko wapi? Selemani alimtizama Naifati na kumjibu, pikipiki nimeiacha tu kwa fundi, imeharibika vibaya sana. Inahitajika kama 150,000 hivi ndio hiyo pikipiki ipone, na mimi hapa sina hiyo hela. Hivyo naomba unisaidie sana Naifati. Mie chombo hicho kikipona tu fresh nitakuwa tuna na kurudishia hela yako taratibu tu kabisa. Naifati akasema, Mungu wangu, naitoa wapi hiyo hela? Na wewe uwe makini bwana unapokuwa barabarani. Halafu nina mgonjwa huko naye sijui hata nitatozwa kiasi gani jamani cha fedha. Naifati akatoa pochi akampatia Selemani na kumwambia, uwe makini bwana, najua kama ukipata hiyo pikipiki yako utaacha wizi, eh? Uanze kutafuta hela ya walali, sawa eh? Selemani akapokea pesa na kushika rasta zake akamwambia, asante mrembo wangu, ngoja basi mimi nikaihangaikie tu, ikishapona nitakwambia. Selemani akaondoka na bandeji yake shavuni na kwenye paji la uso vile vile kwenye mkono. Selemani alipofika mbali akakumbuka tukio jinsi lilivyokuwa. Alifika kijiwe cha bodaboda, alikuta bodaboda imepakiwa na ufunguo ukiwa upo kwenye hiyo bodaboda, akaidandia na kuwasha ili aibe ile bodaboda. Lakini waendesha bodaboda wa kijiwe kile walimwona na kuanza kumkimbiza. Alipoona anakaribia kukamatwa, aliachia pikipiki na kuruka kwenye rami, alichubuka na kukimbia. Hiyo ndo ikawa pona pona yake. Selemani akahesabu ile pesa na kuweka mfukoni, akaamua arudi kwenye kijiwe chake pamoja na wenzake akaendelee kuvuta bangi. Naifati akiwa anaangalia wale wafanyakazi wa kwenye saluni, ndipo Farida akaita, Naifati, huyo mkaka anaendeleaje? Amepona au? Naifati akiwa anabonyeza simu akasema, yaani huyo mkaka alikuwa na magonjwa mengi sana. Kwanza na malaria mbili, anasumbuliwa na tumbo, alafu mwili wake una uvimbe. Yaani hata sijui itakuwaje yani. Ngoja nirudi hospitali nikamwangalie, uendelee na kazi hapa sawa eh? Farida akaitikia hamna shida. Naifati akaondoka na kwenda hospitali na kumwacha Farida. Akiwa na suka anajihisi uchovu tu, ghafla mara anajihisi kwamba ni mwenye usingizi. Farida akamuuliza mwanamama ambaye alikuwa anamsuka, eti mama, mbona najisikia uchovu na wala sina hata hamu ya kufanya kazi, yani hapa nasuka kama vile nimelazimisha tu. Kingine nimetoka kulala halafu eti najiona kwamba na usingizi, yani najisikia vibaya, yani kiujumla hivi ni kitu gani kinanisumbua mimi? Mama yule akashika simu na kusema, ukiona hivyo huenda unasumbuliwa na homa ya usiku au una ujauzito, maana ujauzito ukiwa mchanga basi unajisikia mwenye usingizi tu kila mara. Farida akajitizama na kusema, hapana, ujauzito sina. Nina siku nyingi sana sijakutana na mwanaume. Sasa hii labda ni marali ya tu. Basi Farida aliendelea kusuka na alivyomaliza kumsuka huyo mama, Farida alikaa kwenye sofa. Hazikupita dakika mbili akapitiwa na usingizi. Yule mama anakuja kugeuka akakuta Farida amelala. Akawaambia wenzake, huyu binti mbishi mno yani. Hii ni mimba hii, tena mimba changa. Inamuendesha vibaya sana. Akikaa kidogo tu anasinzia. Inabidi akapime tu huyo. Yule mama akamuinua Farida na Farida akainuka kisha akamuuliza, mara ya mwisho kuona siku zako ilikuwa ni lini? Farida akiwa usingizini akamjibu, nina miezi 5 sijakutana na mwanaume yeyote ule. Nahisi tu uchovu wa hii kazi ndo ya kusimama tu, ila nina miezi 2 sijaona siku zangu. Hebu ngoja nilale kwanza, nimsubiri Naifati aje kunichukua. Kweli Farida bwana akalala kwenye sofa, akaanza kuota njozi yuko na mwanaume wanatembea eneo zuri kabisa ambalo lina maua mazuri ya kunukia. Maua yenye marashi ambayo alikuwa ananukia alivyokuwa na Samiri chumbani kwake. Ile harufu ilimfanya Samiri kuanza kutokwa na damu. Ni marashi yaliyokolea kweli kweli. Farida akaendelea kuota, mwanaume akamwambia, usitembee haraka haraka, unajua kwamba una kiumbe tumboni eh?
Farida akiwa na tabasamu akashika tumbo lake kubwa lenye mtoto ndani yake akalipapasa na kusema, huu ujauzito wako unanitesa bana. Baby, huyu mtoto tumboni anapenda sana kulala huyu. Mwanaume akamnyanyua na kumwambia, nakupenda, na sasa ukinizalia huyu na kuwa na watoto wanne, hakika ukoo wangu wamefurahi sana. Ila Farida, sitaki ukae na marafiki wa kushauri chochote kile yani. Farida akauliza, kwa nini hutaki niwe na marafiki? Wakati Farida anaota ile njozi, baadhi ya wafanyakazi ikabidi wasimame na kumwangalia Farida anaota njozi gani ile. Lakini kuna mama mmoja akiwa ameshikilia Biblia alifika kwenye sofa ambalo Farida alikuwa amelala, akaweka ile Biblia karibu na Farida. Alivyoweka tu njozi ya Farida ikakata ghafla na akaamka na kuanza kupikicha macho yake. Farida alishika tumbo lake akabaki ameshangaa na kusema, ina maana nina mimba? I say, hili ni balaa la jini mahaba bwana. Usikose katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Maandiko. Msimuliaji ni mimi Director Owen, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, mtunzi akiwa ni Mogi Shine. Tukutane katika sehemu ijayo ya 8 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi yetu nzuri Maandiko.